Tunaingia kipengele cha pili kwenye application of differential equation kinaitwa Newton's law of cooling. Sasa Newton's law of cooling ni kama ile tu ya kwenye physics. Na je, inasemaje? The law states that, hapa kuna sheria ambayo Newton alisema. Alisema the rate of cooling of a hot body in a room is proportional to the difference between the temperature of the body and that of the room. Yaani anachojaribu kusema hapa kwamba uharaka wa kitu kupoa katika muda fulani iko direct proportion, yani inahusiana kabisa na utofauti wa temperature kati ya kitu kimoja, kitu hicho ambacho kimewekwa na eneo lililopo. Kwa mfano, labda mimi nimeingia kwenye chumba chenye AC, mimi nimekuja na temperature labda 32, nimeingia kwenye chumba chenye AC ya 15. Umeona hii difference hapa, difference ni kama 17, lakini tufanye baada, rafiki yangu mwingine akaja amekuja na temperature labda ya 37, umeona, akaingia humu humu kwenye 15. Hapa tofauti yake ni 7 toa 5 2, hapa 3 toa 1 ni 2, kwa hiyo ni kama 22. Kwa hiyo unaona tofauti hapa na hapa ni kubwa. Kwa hiyo ikiwa tofauti itakuwa kubwa, basi hiki kitu kitawahi kupoa haraka kuliko hiki hapa. Tofauti ya huyu na huyu ni ndogo. Ndio maana amesema the rate of cooling, ndio hiyo anayokuambia uwezo wa kitu kupoa in a room, katika chumba, is proportional to the difference between temperature of the body and that of surrounding. Sasa hii surrounding ndo ya eneo ambalo utaweka kitu chako. Kwa kama difference ikiwa kubwa, kama hapa, basi hiki kitu kitawahi kupoa kuliko hiki hapa cha juu. Kwa mfano labda wewe umeshika kitu kina degree 32, sawa, labda ukakipeleka katika eneo ambalo lina 30, yani uwezo wake nini, rate yake ya kupoa itakuwa ni ndogo sana kuliko, kwa sababu tofauti yake ni just 2 degrees. Kwa hiyo rate yake ya kupoa haitokuwa kubwa, yani kwa lugha nyingine huyu hatotumia nguvu nyingi sana kuja kuchukua temperature kwa huyu, kwa sababu kwa hapa, kwa sababu tofauti ni kubwa, huyu atachukua temperature, rate yake ya kuchukua temperature huku ni kubwa sana ili iwe 15, kwa sababu mwisho wa siku hii temperature itapozwa pozwa we ili ije mpaka hapa 15, na hii 32 itapozwa pozwa ili ije hapa. Kwa hiyo rate ya kupooza ile hapa ni kubwa kuliko hapa, hapa pia ni ndogo. Ya, hiyo ndo maana yake. Sasa kuna differential equation ambazo kuna mathematical equation ambazo tunaweza tukakitafsiri hicho tulichokisema na tukakiweka. Kwa hiyo mathematically tunasema kwamba d theta dt, yani rate of cooling, is direct proportional to theta, yani body temperature, minus theta r, room temperature. Kwa hiyo kile ambacho tumekisema juu ndio hiki tumekirepresent hapa, lakini d theta dt is equal to minus k theta minus theta r. Hii minus maana yake nini? Maana yake ni kwamba decreasing in temperature, kwamba temperature inapungua. So tumesema the rate of cooling, maana yake temperature inapungua. Kwa hiyo where d theta dt is the rate of cooling of a hot body. Hii ndio rate ya cooling ya kitu chenyewe. Theta is the body temperature. Hii ni temperature ya body. Sawa, theta R is the room temperature. Room temperature sehemu ambayo kama ni friji au umo ndani nini, sehemu ambayo utaweka kitu chako. Na negative sign nimeishaelezea. Tuangalie example 1. Example 1 inasema a body cools from 35 to 30. Yeah, ina cool kutoka 35 to 30 in 4 minutes, kwa dakika 4. Find what further time will elapse before the temperature of the body is 20. Kwambia tafuta muda gani wa ziada utaongezeka mpaka temperature kufika 20, yani kutoka 35 to 20. Given that room temperature ni 15. Umepewa room temperature 15. Sasa tujaribu kutafuta. Nitasema solution given. Tumepewa nini? Cha kwanza tulichopewa ni kwamba sisi tunajua kwamba hii body ina cool. Kwa hiyo nitasema kwamba kama hii body ina cool, kwanza tuandike solution given. Tumepewa nini? Tumepewa theta R Room temperature ni ngapi? 15 degrees. Kwa hiyo mimi nitasema from Newton's law of cooling inasema d theta over dt is equal to minus k theta minus theta r. Ehe. The rate of cooling ni direct proportional na difference in temperature. Kwa hiyo nitakuja huku nitasema kwamba d theta dt sawa sawa na negative k theta minus theta r. Hii nitaipeleka chini, kwa hiyo itakuwa ni d theta over theta minus theta r is equal to negative k dt. Kwa hiyo hapa nita apply integral, itakuwa ni ln of theta minus theta r is equal to negative k t plus c. Sasa hii negative kt plus c na constant na constant of proportionality inabidi niziondoe. Kwa hiyo nitasemaje? First case. First case inasema a body cools from 35 to 30. Kwa hiyo body temperature theta ni ngapi? 35. Alafu ime 35 na kingine imecool 35 mpaka 30 in t ni ngapi? 4, no. Ndasema first case kwamba at t is equal to 0, theta ilikuwa ni 35 na theta r ilikuwa ni 15 degrees. Kwa hiyo hapa itakuwa ln ya 35 minus 15 is equal to negative k times 0 plus c. Kwa hiyo itakuwa ni ln of 20 is equal to c. Kwa hiyo c ni sawa na ln of 20. Kwa kama hivyo ndivyo, hii nitaiweka hapa, itakuwa ln of theta minus theta r is equal to negative kt plus ln of 20. Kwa hiyo hii ndo equation yangu ambayo nimeipata kwa sasa hivi. Second case inasemaje? Andika second case. Second case inasema t is equal to 4 minutes. Yeah, t inasema in 4 minutes ya theta ilikuwa ni 30, alafu theta r ilikuwa ni 15. Kwa hiyo iliweza kutoka 35 mpaka 30. Kwa hiyo iliweza kutoka 35 mpaka hapa in just 4 minutes. Kwa hiyo nitaichukua hii, nitasema from ln of theta minus theta r is equal to minus kt plus ln of 20. Kwa hiyo hapa itakuwa ni ln of 30 minus 15 is equal to negative kt plus ln of 20. Kwa hapa itakuwa ni ln of 15 is equal to minus kt plus ln of 20. Hii itakuja huku itakuwa ni ln of 15 over 20 minus kt. Yeah, ikija huku itagawanywa. Kwa hiyo hapa kitakachotokea t ni ngapi? T ni 4. Kwa hiyo hapa nitaiweka 4 hapa tangia mwanzo kabisa. Ibidi niweke hapa 4, hapa 4, hapa itabidi iwe 4k. Negative 4k. Naitaka k. Lakini hii nikukumbushe, hii tukileta hapa nyuma inakuwa negative ln 15 over 20 is equal to 4k. Hii inaweza ikapandisha juu na kuishusha chini. Kwa hiyo itakuwa ni 20 over 15 kwa sababu ya negative hapa itakuwa sana 4k. K yetu ni sasa 1 out of 4 ln of 20 over 15, ambayo kwa tano hapa ni 4, kwa tano hapa ni 3. Hiyo ndo k yetu. Kwa hiyo nitasema thus, baada ya kuipata k itakuwa ni ln ya theta minus theta r is equal to k ni 1 out of 4 ln of 4 gawanya kwa tatu hapa times t plus ln of 20. Hii ndo equation yangu yenye constant of proportionality na ina c. Sasa anasema Find what further time will elapse before the temperature of the body is 20. Kwa hiyo hapa nitapatenga tu kidogo, nitasema third case kwamba t ni ngapi, anauliza ikiwa theta anasema ni 20, yani itoke 35 mpaka theta is equal to 35 mpaka 20, na theta r tunayo ni ngapi? Theta r ni 15. Kwa hiyo mimi nitasema from ln of theta minus theta r is equal to negative 1 out of 4 ln of 4 out of 3 t plus ln of 20. Hii imezidishwa hapa. Kawaida nilisema hii unairudisha nyuma huku kwa sababu kukaa mbele mathematically is not good. Kwa ln of theta minus theta r is equal to hapo inakuwa minus t out of 4 ln of 4 out of 3 plus ln of 20. Sasa theta yetu ni ngapi hapa? Itakuwa ni ln of 20 minus 15 is equal to negative t out of 4 ln of 4 out of 3 plus ln of 20. Kwa hiyo hapa itakuwa ni ln of 5 is equal to negative t out of 4 ln of 4 over 3 plus ln of 20. Sasa hii ln of 5 ln of 20 hii itakuja huku nyuma, itakuwa ni ln of 5 over 20 is equal to negative t out of 4 ln ya 4 out of 3. Sasa hapa kinachotakiwa kifanywe ni kwamba hii negative uilete hapa, itaipindua hii juu chini. Kwa hiyo itakuwa ni ln of 20 over 5 is equal to t out of 4 ln of 4 out of 3. Tunatafuta t. Kwa hapa itakuwa ni ln of 20 over 5 ni 4, sawa sawa na t over 4 ln ya 4 out of 3. Kwa kama hivyo ndivyo basi itakuwa t yetu is equal to 4 itazidishwa itakuwa ni 4 ln of 4 over ln of 4 out of 3. T yetu ni nini? T huku ilikuwa in minutes, kwa hiyo jibu letu pia litakuwa in minutes. Tuangalie kwenye calculator. 4 ln of 4 divide by ln of 4 out of 3 itakuwa ni 19.3 minutes. Sawa. Kwa kama ni 19.3 minutes, hii ndio time ambayo imepatikana kwamba imetumia kutoka 35 up to 20. Lakini swali kauliza what further time will elapse, ni muda gani wa ziada utapita? Kwa hiyo nitasema mimi kwamba kama ni hivyo itakuwa ni t ambayo anaitaka itakuwa ni 19.3 kutoa 4, itakuwa ni 15.3 minutes. Kwa hiyo further time that will elapse is 15.3 minutes. Sasa tulisolve hili swali, nitaandika solution from, nitasema from nini? Twende kwenye ile d theta dt is equal to negative k theta minus theta r. Room temperature. Kwa hii ni separate the variable hapa itakuwa ni d theta minus over theta minus theta r is equal to negative k dt. Kwa hapa nitaweka integral, nitaweka integral. Lakini t inabidi nijue mwanzoni kabisa ilikuwaje. Suppose the initial temperature of the body was theta 1. Kwa hiyo t is equal to 0 hapa ilikuwa ni theta 1, na huku and after time t, t ilivyokuwa t kulikuwa na theta 2. Hebu ngoja ni integrate hapa. Kwa hiyo inakuwa ni ln of theta theta minus theta r, limits ni theta 1 mpaka theta 2 is equal to negative k t 0 mpaka t. Kwa hiyo hapa itakuwa ni ln of theta 2 minus theta r minus ln of theta 1 minus theta r is equal to negative kt. Kwa hiyo hii inaweza kugawanywa kwamba ikawa ln of theta 2 minus theta r over theta 1 minus theta r, theta 1 minus theta r is equal to negative kt. Kwa hiyo hapo hii tuigeuze katika, tuiwekee exponential, kwa hiyo itakuwa log of theta 2 minus theta r over theta 1 minus theta r is equal to negative kt. Kwa hiyo nitaichukua, nitaendelea nayo, nitasema kwamba ni log ya theta 2 minus theta r over theta 1 minus theta r is equal to negative kt. Hapa ni e, iweka katika exponential itakuwa ni theta 2 minus theta r over theta 1 minus theta r is equal to e negative kt. Sasa theta 2 minus theta r ni nini? Hebu tuangalie ni e, ni tuone huku inakuwaje. Amesema T the temperature of the body after time t. T ni temperature of the body after time t. Kwa hiyo ina maana E theta 2 ni temperature of the body after time t. Hapa tuweke, kwa hiyo theta 2, but hapa niweke but theta 2 is equal to T. Na hii A the temperature of the surrounding. Kwa hiyo theta R is equal to A. Na B the temperature difference between the body and the surrounding, theta 1 minus theta R. Kwa hiyo theta 1 minus theta R inaonekana kama ndo B. Kwa hiyo hizi nitaziweka hapa. Kwa hiyo itakuwa T minus theta R ni A over theta 1 minus theta R ni B is equal to E negative kt. Kwa hiyo T minus A itakuwa sawa na B E kt. Kwa hiyo T mwisho wa siku itakuwa ni A plus B E negative kt. Je, zinafanana na kitu alichotuambia tu prove? Kweli zinafanana. Kwa hiyo hence proved. Tuendelee na example 3 kwenye swali letu la Newton's law of cooling. Linasema the rate at which the temperature of the body fall is proportional to the amount by which its temperature exceed that of surrounding. Hii kitu tumeona kwamba d theta dt is direct proportional to theta minus theta r. Yeah. Suppose the temperature of the body falls from 200 to 100 degrees in 40 minutes. Imetoka 200 mpaka 100 kwa dakika 40 tu in a surrounding temperature of 10 degrees. Prove that after time t minutes the temperature T of the body is given by T sawa na 10 plus 190 E negative kt. Hii inataka kufanana na swali ambalo tumetoka kufanya kwamba hii ilikuwa ni A alafu ilikuwa ni B. Ehe, E kt. Lakini hii ilikuwa ni room temperature hii theta R, alafu hii ilikuwa ni theta 1 minus theta R. Hebu tuangalie kama ni kweli. Theta 1 hapa ni 200 kutoa theta R, theta R ni hii hapa. Kwa hiyo 200 kutoa 10 ni 190. Yeye ni kweli. Kwa hiyo kumbe itakayokuwa inakaa hapa ni theta 1 minus theta R. Hii T tumesema ni temperature after time t. Yeah. Sasa amesema pia where k ni 1 over 40 ln ya 19 over 9. Sasa nini ambacho tutakiwa tukifanya hapa? Cha kwanza tunaambiwa to prove, cha pili to calculate the time it takes to reach 50. Kama hapa imetoka 200 mpaka 100, sasa itoke 200 mpaka 50, je, itatumia muda gani? Yeah, sasa twende tusolve. Tutasema solution given, nimepewa nini? Tuseme no ni from. Sasa tusolve hili swali, nitasema solution from nini? D theta dt is equal to negative k theta minus Theta r. Kwa hiyo itakuwa ni d theta over theta minus theta r is equal to negative k dt. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitaweka integral limits at t is equal to 0, t is equal to 0 huku ilikuwaje? Kwa hiyo temperature of the body inaanza ku fall from 200 degrees. So kwa hiyo at t is equal to 0 ilikuwa ni 200. Hapa at t is equal to t, ambayo ni 40 minutes by the way, hapa imekuwa ni 100. Hebu tujaribu kulifanya. Kwa hiyo itakuwa ni ln of theta minus theta r, nitaweka hapa 200 mpaka 100, itafall hiyo negative kt 0 mpaka t. Kwa hapa itakuwa ni ln ya 100 minus theta r minus ln ya 200 minus theta r is equal to negative kt. Sija zireplace theta r na t, nitazireplace baadaye ili nitengeneze equation vizuri. Kwa hiyo hapa itakuwa ni ln ya 100 minus theta r over, hapo itakuwa ni 200 minus theta r is equal to negative kt. Ndivyo itavyokuwepo. Kwa hiyo hapa kwa haraka haraka nitaiweka hii katika mtindo wa natural logarithm. Kwa hiyo itakuwa ni 100 minus theta r over 200 minus theta r, ndivyo itakavyokuwepo. Kwa hiyo hapa itakuwa ni e, hapa negative kt. Sasa hapa nitaikopi kwa kusema kwamba log of 100 minus theta r over 200 minus theta r, base ni e is equal to negative kt. Kwa hiyo itakuwa ni 100 minus theta r over 200 minus theta r is equal to e negative kt. Lakini mimi najua, but tunajua kwamba theta r ni 10 na t ni 40. Kwa theta r is equal to 10 degrees na t is equal to 40 minutes. Yeah. Kwa hiyo nitaiweka hapo, nitasema thus 100 kutoa 10 over 200 kutoa 10. Kwa hiyo itakuwa ni e negative k, hapa ni 40. Kwa hiyo hapa e na e itakuwa ni 100 toa 10 itakuwa ni 90 over, hapo itakuwa ni 190 sawa sawa na e negative 40k. He, ndivyo itakavyokuwepo. Kwa hiyo kama hivi ndivyo, hebu niweke ln both sides ili niue ee. Kwa hiyo nitaweka ln of 90 over 190 is equal to ln ya e negative 40k. Kwa hiyo itakuwa ni ln ya 90 over 190 is equal to negative 40k ln ya e. Ile ln ya e ni moja, kwa hiyo itakuwa ln ya 90 over 190 is equal to negative 40k. Kwamba ln ya e is equal to 1. Kwa hiyo basi nitasema kwamba ln ya 90 over 190 ni sawasawa na negative 40k. Hii negative nitaiweka huku, itaipandisha hii juu na hii itashusha chini, itakuwa ni 19 ya 9 sawa sana itakuwa sana 40k. Hebu k hapo ni ngapi? K itakuwa ni 1 over 40, 1 over 40 ln ya 19 ya 9. Kwa hiyo hadi hapa tuko pamoja na huyu jamaa kwamba ln k ni 1 over 40 ln ya 19 ya 9. Sasa tumeshatafuta hapa, tumepata value of k, kwa hiyo imeendana na hapa. Tuitafute e, hii hapa hii t is equal to kitu fulani. Kwa hiyo nitasema also mi najua kwamba d theta over theta minus theta r ni sawa negative k dt. Kwa hiyo hapa integral nitaweka integral. Ikiwa t ni 0 ilikuwa ni 200 degrees, lakini ikiwa t ni t, temperature hapa inakuwa ni t kubwa. Kwa hiyo hapa itakuwa ni ln ya Theta minus theta r, limits ni 200 t mpaka 200, 200 mpaka t by the way, negative k t 0 mpaka t. Kwa hiyo hapa nitaingiza value yake itakuwa ni ln ya t minus theta r minus ln ya 200 minus theta r sawa sawa na negative kt. Kwa kama hivyo ndivyo nitagawanya hapa, itakuwa ni ln ya t minus theta r over 200 minus theta r. Kwa nitaweka bracket hapo, itakuwa sawa negative kt. Kama hivyo ndivyo basi itakuwa ni nitaiweka katika exponential, itakuwa ni log ya t theta minus theta r itakuwa 200 minus theta r is equal to negative kt. Hapa ni e. Kwa hiyo hii nitaipandisha juu sasa kuiweka katika exponential form. Inaendelea solution. Kwa hiyo itakuwa ni log of t minus theta r over 200 minus theta r is equal to negative kt. Hapa ni e. Kwa hiyo itakuwa ni t minus theta r over 200 minus theta r is equal to e negative kt. Sasa theta r ni nini na t ni nini? T ni t, yani ni time fulani. Kwa hiyo but theta r is equal to 10. Kwa hiyo nitaiweka hapa 10 degrees. Kwa hiyo itakuwa ni t minus 10 over 200 minus 10 is equal to e negative kt. Kwa hiyo itakuwa ni t minus 10 over 190 is equal to e negative kt. Kwa hiyo itakuwa ni t minus 10 is equal to 190 times e negative kt. Kwa hiyo t is equal to 10 plus 190 e negative kt. Kwa hiyo kama hivi ndivyo basi tumeprove kile kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa. Kwa hiyo nitasema hapa lakini k ninaijua, kwa hiyo nitasema hence proved, lakini where k yangu ni nini? K yangu hii hapa ni 1 out of 40 ln ya 19 over 9. Ehe, ndivyo itakavyokuwepo. Kwa kipengele hicho linakuwa swali limeisha. Kipengele A, tuangalie B. B inasema calculate the time it takes to reach 50. Kwa hiyo nitatokea pale pale kwamba from d theta over theta minus theta r is equal to negative k dt. Hapa nitakachokifanya nitaweka integral, nitaweka integral. T ilivyokuwa 0 ilikuwa ni 200 degrees, lakini anauliza time ngapi ili iwe 50. Kwa hiyo nitaenda nitasema kwamba ni ln of theta minus theta r kutoka 200 mpaka 50 negative k t 0 mpaka t. Kwa hiyo hapa inakuwa ni ln of theta ambayo ni 50. Hapa nitaingiza itakuwa ni ln ya 50 minus theta r is equal to minus ln ya 200 minus theta r is equal to negative kt. Hapa inakuwa t toa sifuri. Kwa hiyo inakuwa ni ln ya 50 minus theta r over 200 minus theta r minus kt. Kama hivyo ndivyo, hii nitaiweka katika exponential, itakuwa log of 50 minus theta r over 200 minus theta r is equal to minus kt. Kwa hapa itakuwa ni e, nitaiweka katika exponential form kwamba itakuwa ni 50 minus theta r over 200 minus theta r is equal to e minus kt. Kama hivyo ndivyo basi theta r yangu ni nini? Ni 10. Kwa hiyo nitasema but theta r is 10 degree, si ndio? Kwa hiyo itakuwa ni 50 kutoa 10 over 200 minus 10 is equal to e negative kt.
Kwa hiyo hii sawa sawa na 50 minus 10 over 200 minus 10 is equal to E negative kt. Kwa hapo itakuwa ni 40 over 190 is equal to E negative k. K tunaijua k, value yetu ya k tunaijua, tutakuja kuitumbukiza tu baadaye. Ehe, tudili kwanza na hiki kitu hapa, inakuwa ni 4 ya 19 sawa sana E negative kt. To apply ln both sides ili kuondoa hii e. Kwa hiyo itakuwa ln ya 4 ya 19 sawa sana ln ya e negative kt. Kwa hiyo itakuwa ni ln ya 4 ya 19, hapo itakuwa itarudi nyuma, itakuwa negative kt ln ya e. Tunajua ln ya e ni moja, kwa hiyo itakuwa ni ln ya 4 ya 19 negative kt, kwa sababu tunajua ln ya e ni moja. Kwa hiyo e, kwa sababu kuna negative hapa, itaipandisha juu, itashuka chini. Kwa hiyo itakuwa ln ya 19 ya 4 sawa sawa na kt. Ehe, kama hivyo ndivyo basi ck tunaijua, t ni nini? Kwa hiyo nitasema t is equal to ln ya 19 ya 4 over k. K ni nini? Kwa hiyo itakuwa ni ln ya 19 ya 4 over k. Value yetu ya k ni 1 over 40 ln ya 19 ya 10 ya 9. Ehe, kwa hiyo hapa t ndio itapatikana baada ya ku calculate hii kwenye calculator. Kwa hiyo itakuwa ni ngoja. Okay. Kwa nipeleke tu moja kwa moja kwamba ni 40 ln 19 gawanya kwa ln ya 19 gawanya kwa 9 ni 83.4. Kwa hiyo t ni 83.4 minutes. Ehe. Kwa swali linakuwa nasema calculate the time it takes to reach 50. Time it will take ni hapa dakika 83.41 ya ambayo ni 83.4. Example 4 kwenye Newton's law of cooling, tunalimalizia swali letu la mwisho kwenye Newton's law of cooling. The temperature y degrees of a body t minutes after being placed in a certain room satisfy the differential equation 6d square y dt square plus dy dt is equal to 0. By using substitution z is equal to dy dt, find y in terms of t, given that y is equal to 63 when t is equal to 0 and y is equal to 36 when t is equal to 6 ln of 4. Anasema find after how many minutes the rate of cooling of the body will have fallen below 1 degree per minute. How cool does the body get? Sasa twende tufanye kama alivyotuagiza. Kwa hiyo nitasema solution, nitasema given. Si tumepewa nini? Tumepewa ile equation kwamba 6 dy square over dt square plus dy dt is equal to 0. Amesema tutumie substitution ile pale z is equal to anasema put z is equal to dy dt, dy dt, sio? Kwa hiyo hapa nikitafuta, kwa sababu hii dy dt ni hapa, hii naiondoaje? Itabidi iwe dz dt is equal to d square y over dt square. Kwa hiyo kwa kutumia substitution nitasema ni kwamba 6 dz dt plus z is equal to 0. Hii nitapeleka kule, kwa hiyo itakuwa ni 6 dz dt is equal to minus minus z. Kwa hiyo z itashuka chini by separation of variable, kwa hiyo itakuwa ni dz dt, dz dt, no, Hapa itakuwa ni dz over z is equal to dt over, tunaweza kusema hapa ni hapa huku itakuwa 6 dz over z, hapa itakuwa minus dt. Kwa hiyo nitaweka integral, nitaweka integral. Hapa itakuwa ni 6 ln of z is equal to, hapa itakuwa ni minus t minus t plus c. Kwa hiyo nitasema kwamba 6 ln of z is equal to minus t plus c, nitagawanya kwa 6, itakuwa ln of z itakuwa t over 6 plus c over 6. Sasa hii c over 6 nitaita a. Kwa hiyo niseme ln of z is equal to negative t over 6 plus a. A ni sawa na c over 6. Kwa hiyo hii inaweka katika exponential form inakuwa ni log of e of z ambao ni sawa na t over 6 plus a. Kwa hiyo itakuwa z is equal to e negative t over 6 plus a, lakini z ni sawa na e negative t over 6 times e of a. E of a nitaita b kwa sababu ni constant na yenyewe. Kwa hiyo z itakuwa sawa na e negative t of 6 plus b. Kwa hiyo itakuwa e of a is equal to b constant fulani. Kwa hiyo hapa itakuwa z is equal to b e negative t of 6. Lakini z ni nini? Z ni sawa na but z is equal to dy dt. Kwa hiyo itakuwa z itakuwa sawa na dy dt sawa sawa na hii hapa b e negative t out of 6. Hii nitaendelea nayo, nitasema kwamba dy dt is equal to b e negative t out of 6. Kwa hiyo itakuwa ni dy is equal to b e negative t out of 6 plus no, dt hapa itakuwa dt. Kwa hiyo nitaweka integral y itakuwa sana b e negative t out of 6 over negative 1 out of 6, nimeitoa hapa, plus nini? Constant fulani, let's say e ni d, hiyo constant. Kwa hapa y itakuwa sana, e itapanda juu, itakuwa negative 6b e negative t 6 plus d. Hii ndio ambayo tumeipata kama thamani fulani ya y. Kwa hiyo hii ni sawa na kusema hii ni y of t kwa sababu ndani kuna t is equal to negative 6b e negative t over 6 plus d. Sasa tumeishapata negative 6b plus d is equal to 63. Sasa tunasema also at t is equal to 6 l ln ya 4 ni sasa na y ilikuwa sasa na 36. Kwa tujaribu kuingiza hii hapa. Haya, kwa hiyo hapa y ni 36, 36 is equal to negative 6 b e, hapo ni e minus t, t ni ngapi? T ni 6 ln of 4 ni 36 negative 6b e 6 ln ya 4 over 6 plus d. Hii hapa na hii zitaisha, kwa hiyo itakuwa ni 36 is equal to negative 6 b e negative ln of 4 plus d. Na ichukua hii inaendelea nayo huku kwamba ni 36 is equal to negative 6 b e negative ln ya 4 plus d. Kwa hiyo hii itakuwa 36 is equal to negative 6 b e ln e negative itapanda juu, e itaifanya 1 out of 4 plus d. Wote tunajua but E ln ya x tunajua sawa na x. Kwa hiyo e ln ya 1 ya 4 itakuwa sawa na 1 ya 4. Kwa hiyo hii itakuwa sawa na nini? Itakuwa 36 is equal to negative 6b times 1 out of 4 plus d. Kwa hiyo itakuwa 36 is equal to negative 6b over 4 plus d. Kwa hiyo hapa ni b, hapa ni 3 b over 2 plus d, yani kwa 2 3 kwa 2 2, hapa 36. Kwa hiyo nikizidisha hapa itakuwa ni 72, itakuwa 72 is equal to negative 3b plus 2d. Hii itakuwa ni equation ya pili. Kwa hiyo equation 1 na 2 nitazisolve simultaneous. Kwa naandika, tutasema solving 1 and 2 simultaneously. Nitazisolve simultaneously. Haya, nachukua calculator yangu nazisolve simultaneously. Equation ya kwanza inasema to unknown, inasema negative 6 alafu 163. Ya pili inasema negative 3 2 alafu 72. Kwa hiyo hapa inaonekana b, kwa hiyo b ni negative 6 na d inaonekana kwamba d ni 27. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo nitaziingizia kwenye equation yetu namba hii hapa ya y. Kwa hiyo nitasema from y is equal to y of t, by the way, y of t sawa sawa na negative 6b e negative t over 6 plus d. Kwa hiyo hii itakuwa y of t sawa sawa negative 6 times b ni ngapi? B ni negative 6 e negative t over 6 plus d, d ni 27. Kwa hiyo unakuja kuona y of t ni sawa na 36 e negative t of 6 plus 27. Hii tuipange vizuri, hii ianze, hii iende kule. Kwa hiyo y of t sawa sawa na 27 plus 36 e negative t out of 6. Hii inajaribu kufanana na ile kwamba temperature at time t is equal to A plus B E negative KT, kama unakumbuka vizuri. Kwa hapa K yetu kabisa inaonekana ni 1 ya 6 na B ni 36. B ilikuwa ni nini? Ni difference in temperature kati ya body temperature yani theta 1 ilikuwa ni theta 1 minus theta R, na hii ilikuwa ni theta R. EA ina maana hapa ni room temperature. Kwa hiyo inaonekana room temperature hapa katika swali letu ni 27. Theta 1 ni nini? Tukirudi huko katika swali, theta 1 inaonekana ni 63. Hebu tu prove kama ni kweli 36. Kwa 63 minus 27 kweli ni 36 ambayo iko hapa. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba y of t ni sawa na 27 plus 36 e t over 6. Na amesema find after how many minutes the rate of cooling of the body will have fallen below 1 degree. Maana yake ni different. Sasa kipengele cha pili anasema find after how many minutes the rate of cooling of the body will have fallen below 1 degree per minute. Kwa hiyo rate of cooling ni maana tu differentiate hii. Kwa hiyo itakuwa ni dy dt sawa sawa na ukidifferentiate hii hapo ni 0 plus 36 times negative 1 out of 6, umeona, e negative t out of 6. Amesema the rate of cooling of the body will have fallen below 1 degree, will have fallen below 1 degree. Kwa hiyo hii rate of cooling imefall, maana yake ni negative, is equal to hapa inakuwa ni negative 6 e negative t out of 6. E negative na negative positive inakuwa ni 1 out of 6 e t out of 6. Na apply ln both sides inakuwa ni 1 out of 6 is equal to e Negative t out of 6. Kwa hiyo inakuwa ni ln ya moja ya sita sawa sawa na ln ya hii hapa ni ln ya e negative t out of 6. Kwa hiyo hapa inakuwa ni ln ya moja ya sita ni sawa, e inarudi nyuma inakuwa negative t out of 6 ln ya e, lakini but ln ya e tunajua wote ni moja. Kwa hiyo hapo hii sita itakuja huku itakuwa ni 6 ln ya moja ya sita sawa sawa na hiyo na negative yake zitakuja huku itakuwa sawa na t. Kwa hiyo t sawa sawa na negative 6 ln ya moja ya sita. Kwa hiyo t ni sawa na dakika ngapi? Kwa hiyo tuangalie, nichukue calculator. Kwa hiyo itakuwa ni negative 6 ln ya 1 out of 6 inatoa 10.75. Sasa after how many minutes? Kwa hiyo hii itakuwa sana 11 minutes. Itakuwa sasa sana dakika 11. Kingine anasema how cool does the body get? Sisi tunajua kwamba from, nasema from y of t ni sawa na 27 plus 36 e negative t out of 6. Anasema how cool does the body get? Unajua alichokifanya amechukua ile body sawa, ikiwa katika temperature 63 ameenda kuiweka katika temperature ya 27. Kwa hiyo hiki kitu kitapoa mpaka kuja hapa katika room temperature ya 27. Kwa hiyo how cool does the body get? Tutasema kwamba the body, kwa hiyo the body will get cooled to 27 degrees Celsius. Ya, swali letu tunakuwa limeishia hapo. Hiyo ni upande wa Newton's law of cooling. Wakati mwingine tutaendelea na rate of concentration na ndio tutaenda kumalizia, na kimebaki kipengele cha how to form differential equation from a solution.